Siku nyingine tena, kawaida kwenye shajara ya 19 ya COVID-19 wanafanyia mazungumzo kama haya nikiwa nje na baiskeli, lakini Dar es Salaam kumekuwa na mvua, baraka ya mvua. Leo nafanyia ndani, na kuna jambo ambalo limenifanya leo niwe ndio mada nazungumzia yale ambayo yanatokea katika Afrika Mashariki. Sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki kumekuwa na hali ya mfarakano kidogo katika miongoni mwa nchi hizi kwenye masuala ya mipaka. Tunasikia, mmesikia, na kumekuwa na nadharia au mitazamo, na kuna mwanafalsafa anaitwa Karl Popper. Yeye anazungumzia umuhimu wa nadharia ya ubatilisho, falsification, kwamba kuna umuhimu nadharia zikiwa nyingi, mitazamo ikiwa mingi, unaweza ukaichambua mwisho ukauona ipi ambayo ina ukweli. Sasa mimi kwenye hili la mpaka imenishangaza kidogo, kwa sababu dhana ya mpaka, mpaka ni nini? Mimi nadhani Waafrika hawafungi mipaka, kwa sababu dhana ya mpaka inatokana na mwaka 1884 Berlin Conference. Ulikuwa mkutano mkubwa wa wakoloni waliokaa kuigawa Afrika. Kwa maana hiyo, Waafrika kabla ya mwaka 1884 hawakuwa na mipaka ambayo leo tunaitambua kama kuna mipaka. Hivyo basi unaweza ukaona kabisa mipaka haikuwepo na hata leo ipo tu kwa sababu imewekwa kwenye ramani. Lakini watu wa Horohoro, watu wa Namanga na Tunduma na Konde ni watu ambao wanaingiliana kutokana na kuwa na ujirani. Na labda unaweza ukaona hivi kwamba mipaka katika Afrika inazungumzia koo. Zile koo inaweza ikawa koo ya Wakurya iko upande wa Tarime Tanzania, ikawa pia kuna ukoo huo huo uko upande wa Kenya, na Wamasai hivyo hivyo. Watu wa Chawa sijui kule karibu na Malawi na Tanzania wako katika sehemu zote. Kwa hiyo pale tunaona kuna dhana potofu, batili juu ya mipaka ambayo tumewekewa. Sasa hiki kitu ukifanya hivi sasa hivi ukasema kwamba tunafunga mpaka, mpaka ni nini kwa mtu wa Nakonde, kwa mtu wa Tunduma? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamii yetu inahitaji kwanza kuwa na uelewa. Na hizi koo ndio zilikuwa mipaka wakati huo, kwamba ukoo fulani unaishia mpaka eneo fulani katika leo ongeza kuwa ni nchi nyingine, bado watu wanatambika pamoja, kwa sababu Afrika kwa kawaida huwa hawagombanii matambiko. Kila ukoo una tambiko lake. Kwa mfano, kwa hiyo tambiko wa watu wengine hawawezi kusema kuna tunaingia kwenye tambiko lenu. Kwa hiyo na mimi nadhani watu wa Afrika Mashariki ni wamoja kwa maana ya jamii, wengi ni wazungumzaji wa Kiswahili na lugha za makabila, lakini leo unaposema unafunga mpaka, kwa kweli ni kitu ambacho inabidi viongozi wawe na umakini, watangulize umakini, busara, kwa sababu kuna mwingine ana mkungu wake wa ndizi kule Horohoro anataka kwenda kuuza upande wa pili wa mpaka. Amefanya hivyo miaka yote. Rombo pale mimi nimewahi kufika, Rombo ni Kilimanjaro, nikaona kabisa ni mpakani na watu wa Rombo. Siku ile ilikuwa siku ya soko, watu kutoka Kenya, kina mama wanaleta nyanya zao, wanakuja kununua ndizi. Uwezi watu wale ukawauliza passport, hawajawahi kutumia passport kufika Rombo pale sokoni. Kwa hiyo wao mpaka it was like non-existence, haupo katika vichwa vyao, ni maeneo tu watu wana ndugu. Kuna wengine iliwakuta Rombo wana mashamba upande wa pili wa Kenya, wa Kenya nao wana eneo lake la shamba upande wa Tanzania. Kwa hiyo tunarudi kwenye hoja ya msingi, kitu gani watu wa Afrika Mashariki wanatakiwa wakiangalie. Leo nilifika Malawi, nilipata bahati ya kufika Malawi, nikaambiwa wanaupenda sana mchele wa Kilombero. Nikiwauliza wa Malawi mchele wa Kilombero, neno Kilombero ni maarufu, mchele wa Kilombero Malawi ni watu wanaojua ni mchele mtamu sana, lakini asili yake ni Kilombero ya Tanzania, kwamba umetokea huko hiyo mbegu, na bado kuna watu bado wanaleta mchele kutoka Tanzania. Lakini Zambia Nakonde kuna mchele ambao unafungwa Nakonde, wanasema mchele wa Nakonde, lakini umetokea Tanzania. Sasa unaweza kuona kwamba watu wa jamii hizi, hata hivi karibuni tuliona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa msaada wa mahindi Zambia, ikiwa na maana kwamba wale ni ndugu zetu na mahindi wanahitaji fedha kununua mahindi wakiwa na njaa. Sasa hivi kuna balaa kubwa la njaa katika maeneo ya kusini mwa Afrika kutokana na ukame. Wanahitaji kuvuka mipaka kufanya biashara, kupata ahueni. Sasa korona kama korona kama virusi havipaswi kuwa ni sehemu ya kuwafanya watu wa Afrika Mashariki wasiwe wamoja. Tunahitaji mazungumzo ya pamoja kutafuta namna ya kudhibiti tatizo la korona, lakini si kufanya korona isifanye watu wa Afrika Mashariki wakawa kwenye mtengamano na watu wa kusini mwa Afrika. Kwa mfano ndugu zetu wa Zambia kule Tunduma na Nakonde hawapaswi kuwa katika hali ya kuto kushirikiana katika mambo ambayo ni ya msingi wameyafanya miaka yote. Ulikuwa ni ujumbe wangu huo kwako mtazamaji. Shukrani.